Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Mustafa Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Katika hadithi ambayo kaipokea Anas ibn Malik na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhuma, ambaye kasahihisha al-Allama al-Albani rahimahullah kwenye Sahihul Jami' ukurasa au namba 3650. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, sayati ala nnasi sanawatun khadda'at, zitakuja zama au itakuja miaka kwa watu, bimaana miaka ya udanganyifu kwa watu. Itakuja miaka ya udanganyifu kwa watu. Yusaddaqu fiha alkadhib, katika miaka hiyo muongo atasadikishwa, bimaana yule muongo ndiye ambaye ataonekana mkweli. Wayukadhabu fiha as-sadiq, na vile vile atakadhibishwa yule mkweli, bimaana yule mkweli ataonekana muongo katika zama hizo. Wayu'tamanu fiha al-kha'in, vile vile yule mwenye khiana ndiye ambaye ataaminiwa katika zama hizo. Wayukhawwanu fiha al-amin, kisha yule mwaminifu ndiye ataonekana kuwa ana khiana. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam akasema, wayantiqu fiha ar-ruwaibidha, katika zama hizo ambao watakuwa wanazungumza ni ruwaibidha. Qil wama ruwaibidha, Mtume alayhi salatu wasalam akaulizwa ni kina nani ruwaibidha? Qala, Mtume akajibu, ar-rajulu at-tafih yatakallamu fi amri al-ama. Mtume akasema ar-rajulu at-tafih, at-tafih bimana ar-radhilu wal-haqir was-safih. Ni zama ambazo itafikia mtu mpumbavu, yatakallamu fi umu au fi amri al-ama ay fi shu'uni al-umma, kisha ndo atakuwa anazungumzia mambo ya umma. Kwa Mtume alayhi salatu wasalam akazitaja zama hizo kuwa zitatokea, ni zama ambazo yule mkweli atakuwa anaonekana kuwa ni muongo na muongo atakuwa anaonekana ni mkweli, na yule mwenye kuilinda amana atakuwa anaonekana kuwa ni mwenye kufanya khiana, na yule mwenye kufanya khiana atakuwa anaonekana kuwa ndio mwenye kulinda amana. Alafu na zama hizo watazungumza ruwaibidwa, watu mapumbavu ambao hawana elimu ya dini, lakini wenyewe ndio watachukua nafasi kubwa sana ya kuzungumza mambo ya dini zama hizo. Wa fil hadith, katika hii hadithi, alamun min a'lami nubuwa, kuna alama miongoni mwa alama za unabii. Li'annahu alayhi salatu wassalam dhakara fasada adyani an-nas wa taghayyura amanatihim wa qad dhahara kathirun min dhalik, kwa sababu Mtume katika hii hadithi ametaja namna gani dini ya watu itaharibika zama hizo na namna watu watabadili amana zao, na bila shaka jambo hilo limeshatokea, kuonesha Mtume amezungumza mambo ambayo tukokuja fi akhiri zaman, zama za mwisho, na bila shaka mambo hayo ambayo Mtume alayhi salatu wasallam amezungumza tayari yameshatokea. Leo ambao wanazungumza mambo ya dini wengi si wasomi wa dini. Yani mtu akikamata zake aya ya Qur'an anaitia kwenye Google Translate, inamletea pale translate ya Kiswahili au ya lugha ambayo anaifahamu nyingine, analeta anaanza kufundisha watu ile aya, ile tarjama ambayo amepewa na Google Translate, pasina kujua aya hiyo ina mafhumu gani au Mtume ameifasiri vipi au maswahaba au salafu saleh. Yani yeye anazungumza kama anavyojitakia yeye. Kwa hizo ni zama ambazo leo zipo, kila mtu leo akipewa msikiti, akipewa grupe, awe admin, basi anakuwa kiongozi wa grupe, anakuwa shekhe pia wa grupe. Ndio zama ambazo tuko ndani yake. Vile vile katika hadith Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama Hadithi ya Abu Huraira ni hadithi ya Abu Huraira ambayo kapokea Imam al-Bukhari na vile vile Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhim. Wanasema Abu Huraira, bainama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi majlis yuhaddithu al-qaum, siku moja mtume alipokuwa yuko kwenye kikao akiwahadithia watu, bimaana akiwafundisha watu kwenye kikao hicho, jaahu a'rabi, akaja mbedui, bimaana akamjilia mbedui, bimaana mbedui huyo akaja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqal, yule mbedui akasema kumuuliza mtume, mata saa, kiyama kitakuwa lini? Famadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhaddith, kwa mtume hakumjibu, bali mtume akaendelea kuhadithia na kufundisha. Na hii ni kuonyesha kuwa adabu za mtu mwenye kutafuta elimu. Kipindi shekhe au mwalimu yuko anazungumza, usimkatikizi maneno kabla hajamaliza, subiri amalize kuzungumza ndo umuulize. Sasa huyu bwana Arabi alipokuja akakutana mtume yuko anazungumza, akamuuliza kiyama ni lini? Mtume hakumjibu, bali akaendelea anazungumza. Faqala ba'du alqaum, baadhi ya watu ambao walikuwa pale wakasema, sami'a ma qala au fakariha ma qala, mtume amesikia yale ambayo kayasema huyu mtume yakamchukiza. Waqala ba'dhum, wengine wakasema, bal lam yasma, bali mtume hakumsikia. Hatta idha qada hadithahu qala aina urah as-sailu 'an as-sa'a. Mtume alayhi salatu wasalam alipomaliza kuzungumza akauliza, yuko wapi yule ambaye ameuliza kuhusu kiyama? Qal ha ana ya Rasul Allah, yule mbedui akasema ni mimi ewe mtume wa Allah. Qal, mtume akasema, fa idha duji'at al-amanatu fantadhiri as-sa'a, amana ikipotea basi subiri qiyama. Amana ikipotea basi subiri qiyama. Qal kaifa ida'atuha, akamuuliza vipi amana itapotea? Qala, mtume akasema, idha usida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri as-saa, mambo yakiegemezwa kwa yule ambao au kwa wale ambao si watu wayo, basi msubirie kiyama. Ukiona mambo yamepelekwa kwa watu ambao hawastahiki, basi msubiri kiyama. Bila shaka, na ndo zama hizi mambo ya dini yameachwa kupelekwa kwa watu wa dini, ikawa kila mmoja anavamia dini na kupeleka dini kumuuliza kila anayemtaka. Leo ukienda pale hospitalini labda kufanyia operation, ukamkuta mtu ambaye hakuwahi kusoma udaktari, mfano mimi sikuwahi kusomea udaktari, ukamkuta pale Abu Muhsin ndo yuko pale na zile sizo nini vile vifaa vya kufanyia operation, bila shaka kama unanifahamu utakimbia, utasema huyu anataka kuniua. Kwa sababu gani? Unajua mimi sikusomea hilo. Au labda mnatafuta labda engineer kwa kutengenezea plan ya nyumba, ukaja kwa mtu ambaye hakusomea hilo, bila shaka utakimbia, kwa sababu asikuharibi nyumba yako. Labda asikutengenezee nyumba yako ikabomoka, kwa hiyo unailinda nyumba yako, na vile vile mengine na mengine na mengine. Sasa vipi mambo ya dini mumpe kila mnayemtaka? Hii ni dalili za kiyama. Ukiona mambo yanapelekwa kwa watu ambao hawastahiki, basi msubiri nini? Kiyama. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi akazungumza, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas, Allah subhanahu wa ta'ala hatoiondoa elimu mara moja tu kwa kuiondoa kwenye vifua vya watu, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ataiondoa elimu kwa kuwaondoa wanawazuoni. Hata idha lam yatruk alima, itafikia kipindi hatoacha msomi, wasomi watapungua sehemu, wasomi watakuwa busy na mambo yao. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, Mtume akasema watu watawachukulia watu viongozi wao watu wajinga. Kama leo viongozi wa magrupe ndio waadhimi wa grupe, unakutana ndio shekhe wa grupe. Yani watu watawachukulia viongozi wao watu wajinga wajinga.
Fasuilu, kisha wataanza kuulizwa hao viongozi wajinga, faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu, kisha wataanza kutoa fatwa pasina ya elimu, watapotea wao na kupoteza watu wengine. Hadithi kaipokea Imamu Muslim na wengine. Kwa hiyo hizi ni zama ambazo Mtume amezitaja. Itafikia watu wasomi wataondoka, au labda wasomi watakuwa busy na mambo yao, kisha watachukulia watu ambao ni wajinga, hawana elimu ya dini, ndo wataanza kuzungumza kuhusu mambo ya dini, watatoa fatwa wanavyojitakia wao. Kama leo inadhihirika katika mitandao wa Khawarij, watu wanakuwa kufurishana kwa dhambi tu. Watu wanakuwa wanatoa nchi kuwa nchi ya tauhidi kwa dhambi. Saudia kuna maasi, kuna miziki, Saudia kuna pombe, Saudia kuna kadha wa kadha. Kwa hili jambo linatoa nchi kwa nchi ya tauhidi. Zama za Mtume akuwafanyia raju watu wazinifu. Zama za Mtume akuwapiga fimbo wanywa pombe. Zama za Mtume akupita katika sehemu panalia nyimbo akaweka vidole kwenye nani, kwenye masikio yake, na Ibn Umar akafanya hivyo hivyo. Wakati Nafi alipomuuliza, wakati Ibn Umar anaweka vidole kwenye masikio yake wakati alisikia nyimbo, Nafi akamuuliza akasema, hivi nilivyofanya ndio si Mtume alivyofanya. Kuna zama za Mtume nyimbo zilikuwa, zama za palikuwa pako zina, palikuwa pako wanywaji wa pombe, lakini hilo halikuifanya Maka na Madina kutokuwa miji ya tauhidi baada ya Mtume kuifungua kwa miji ya kuifungua Maka kuwa mji wa Kiislamu, Madina kuwa mji wa Kiislamu. Hivyo havikufanya ile miji ikose huo utukufu wake. Hata leo tuseme, japokuwa wengine wanatazama habari za mitandaoni, eti Saudia kadha wa kadha, hatuwakubalieni kweli, kuna pombe, kuna nyimbo, kuna uzinifu, tuseme viko, lakini ambacho hawakubali kuzingisha serikali ya Saudia kuwa imeruhusu hivyo vitu, sikubali, lakini tuseme vipo. Haya vinafanya nchi isiwe ya tauhidi. Kwa leo watu wapo wanatoa fatawa mitandaoni, wengine fatawa za kikhawarij, wengine fatawa za maajabu. Ndo hizi zama, ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu watachukua watu viongozi wajinga wajinga ambao hawakuwahi kusoma dini hata siku moja, au wamesoma dini za juu juu tu basi, wakaanza kufuta masala pasina ya nini, ya elimu. Hizo ndio zama ambazo amezitaja Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, elimu ni kitu muhimu sana. Elimu ni kitu ambacho kizingatiwe. Elimu yako tazama uichukue kwa nani. Kama jinsi unavyokwenda kufundishwa gari, unakwenda kwa mtu ambaye anajua gari ndio kufundishe. Unapokwenda haya masomo mengine, kusoma uengineer, kusoma udaktari, kusoma, unakwenda kwa watu mpaka wengine mnalipa, mnakwenda mpaka nje ya nchi, kwa sababu mnajua huko ni labda kuna ubora zaidi kuliko huko. Sasa unapofanya hivyo katika masomo mengine, hivyo hivyo kwenye dini yako fanya hivyo, tizama ni kina nani utasoma kwao. Qala al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah, Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah anasema laisa fil wujudi shay'un ashraf min al-ilm, hakuna kitu kipo au hakuna kitu kibora katika vitu ambavyo vipo kama elimu. Kaifa la wa huwa dalil, vipi elimu isiyo bora aliyakuwa elimu ndio dalili? Fa idha udima waqa'a ad-dalal, kwa hiyo elimu ikikosekana kitachotokea ni upotevu kwa watu. Elimu ikikosekana cha kutokea ni upotevu. Sawa, kwa watu wasome elimu. Waqala Muadh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu, vile vile Muadh ibn Jabal Allah amridhia akasema, ta'allamu al-ilm, someni elimu, jifunzeni elimu. Fa inna ta'allumahu khashya, hakika kuisoma elimu ni khashya, ni sababu ya mtu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa talabahu ibada, na kuitafuta elimu ni ibada. Wa mudhakaratahu tasbih, na vile vile kubaki unajikumbusha elimu uliyoisoma ni tasbih. Sawa. Kisha akasema wal bahtha anhu jihad, na kuitafuta kufanyia bahth ile mambo ambayo umeyasoma ni jihadi pia.
Wa badlahu qurba, na kufanya juhudi ya kutafuta hiyo elimu na kuitoa vile vile nini, ya kuitafuta hiyo elimu pia ni qurba, unakuwa umejikurubisha kwa Allah. Wa ta'limahu man la ya'lamuhu sadaqa, na kumfundisha elimu yule ambaye haijui ni sadaka. Kwa hiyo tufundishane elimu, tusome, sio mtu leo ataje Shia. Ukirejea katika vitabu vya aqida, na hapa nakwambia watu leo ni majuhali. Sheikh, ukirejea katika vitabu vya aqida, unapotajwa mustalah Shia hawakusudiwi isipokuwa ni Rafidha Ithna Asharia. Sasa leo mtu akitaja mashia ni makafiri, mtu anaanza sijui mashia wako makundi mengi. Kwa hiyo ndani amekataa kama mashia wana makundi mengi, wana makundi mengi, mashia wana makundi mengi, lakini zama hizi inapotajwa neno Shia inakuwa inakusudiwa Ithna Asharia au Rafidha, ndio wanakusudiwa. Na ndio maana wanawazuoni wakitaja wengine makundi ya mashia huwa hawasemi Shia, huwa wanayataja kwa majina yao kama Zaidia na mengine majina, lakini wanapotaja neno Shia zama hizi kinakuwa kinakusudiwa ni Rafidha. Rafidha. Sasa mtu hajasoma, ukitaja mashia ni makafiri anakimbia. Mashia kwa makundi mengi ya akhi, nani ajui kama mashia na makundi mengi? Nani ajui? Lakini nakufundisha leo, tambua kuwa zama hizi inapotajwa neno Shia wanakuwa wanakusudia Ithna Asharia, ndio wanakuwa wanakusudia zama hizi. Sio mpaka mtu aanze Shia Ithna Asharia ndio wanakuwa wanakusudiwa. Ama inapotajwa wengine makundi, wanawazuoni huwa wanataja, wanasema mfano Zaidia, wanayataja kwa majina yao mengine ambayo yanazoeleka kwa yamejinasibishwa kwayo, lakini wakitaja Shia wanakuwa wanakusudia Rafidha kwa zama hizi. Sasa mtu anaropoka tu, anakimbia tu, anazungumza mashia wako aina nyingi, wako aina nyingi, wako aina nyingi. Hakuna asiyejua kama mashia wako aina nyingi Sheikh. Na hicho kitu mkisahau, hakuna salafi asiyejua makundi. Hakuna salafi ambaye hasiyejua makundi potevu, hakuna. Kwa hiyo sasa kumfundisha sijui wako hivi hivi, hakuna salafi asiyejua makundi. Bali masalafi ndio ambao wanazungumzia makundi, kwa sababu mahizbi wazungumzia makundi kwa sababu ya maslahi yao, hawataki kusemana. Ima hawayazungumzii kwa makusudi, kwa sababu ya maslahi, au hawayajui. Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanafanya baadhi ya vitu, ukitazama itikadi wanazozifanya au matendo wanayofanya na hayo makundi. Kwa sitaki kumfundisha salafi eti Shia wako makundi makundi, analijua hilo, analijua. Sawa. Kwa sababu tunapotaja Shia tunakusudia Ithna Asharia. Sawa. Kwa hiyo waqala Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu, vile vile Abu Darda akasema utlubul ilm, tafuteni elimu, fa in lam tatlubuhu fa ahibbu ahla, na ikiwa kama hamtotafuta elimu basi muwapende watu wa elimu. Fa in lam tuhibbuhum fala tubghiduhum, na ikiwa kama hamtowapenda basi msiwachukii. Kwa hiyo ujinga wako wa kutokusoma dini isiwi sababu ya kuwachukia waliosoma dini. Tafuteni elimu, na ikiwa kama hamtowafikishwa kuitafuta basi wapendeni wenye elimu, muwafuate, msome kwao. Na ikiwa kama hamtowapenda basi msiwachukii. Usileti chuki za hovyo kwa wasomi wa dini. Usileti chuki za hovyo kwa wasomi wa dini. Kana Urwa ibn Az-Zubair rahimahullah yaqulu libanihi, Urwa ibn Zubair alikuwa anapenda kuambia watoto wake, inna kunna sighara qaum, hakika sisi tuliwahi kuwa watoto au wadogo kama nyie. Wa inna al-yawm kibar, lakini sasa tumeshakuwa. Wa innakum satakununa mithlana in baqitum, na nyinyi mtakuwa kama sisi ikiwa kama mtabakia. Allah akiwapa umri mrefu na nyinyi kuna wakati mtakuwa. Wala khaira fi kabirin la ilma indah, na wala hakuna khairi kwa mtu mzima asiyekuwa na elimu. Kwa hiyo tusome, hakuna khairi kwa mtu mzima asiyekuwa na elimu. Kwa hiyo tusome, tusome.
وقال العلامة ابن باز رحمه الله، vile العلامة ابن باز Allah mrehemu akasema alwasiyatu litalabati alilmi an yatafaqahu fi ad-din, wasia kwa wanafunzi wa elimu ni wao wajifunze dini yao, watafute ujuzi wa kuifahamu dini yao. Wa an yataawanu ala albirri wattaqwa, na wasaidizane kunako wema na uchamungu. Wa an yatawasau bilhaqi wasabir alayhi, na wahusiane haki na subira juu ya hilo, kwa sababu wallahi kusoma kunahitajia subra na vile vile kufanya dawa kunahitajia subra. Ndio maana wengi katika watu wakisoma wanaishia katikati wanaheba, lakini elimu ina mwisho. Allah mlipe khairi ndugu yangu Sheikh Abdullah Hamid wa Kenya. Wallahi ni mtu ambaye anapenda ilmu na ni mtu ambaye anapendea wengine ilmu pia. Baada ya kutakharaj nikaja hapa, Sheikh akanambia mimi nina njia nyingine ya kukupa uendelee kutafuta elimu. Akanipa programu nzuri sana ambayo huwa inamsaidia mtu kuongezea elimu na zaidi na zaidi. Akanipa hiyo programu. Programu ikamalizika, akanipa ya pili, na hivi ikimalizika atanipa nyingine. Yani ni mtu ambaye anamtakia mtu kheri. Kwa hiyo elimu haina mwisho. Elimu haina mwisho Sheikh. Kwa hiyo waambie watu wawe na subira katika kutafuta elimu. Usiende kusoma leo kesho kakimbia. Unaenda kusoma kitabu kwa shekhe kingali akijafika hata katikati ushakimbia. Akhi. Kisha akasema wa ayanshuru alilma baina an-nas, na waieneze elimu kwa watu. Elimu waieneze kwa watu ainama kanu, popote pale walipo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii ni wasia tu kidogo ambao nimetaka kuhusia baadhi ya ndugu zangu, vijana wenzangu, wanafunzi wenzangu. Wallahi swala la kutafuta elimu, tutazame elimu yetu tutaitafuta kwa nani? Sio kila ruwai bidwa, kila anayezungumza ni kwenda kusoma kwake au kusikiza maneno yake. Kuna baadhi ya watu ambao tayari wameshajipa ushehe, labda kwa sababu nyumbani kwao ndio hivyo, alipewa msikiti akawa imamu, akawa na hutubu, basi kisha kuwa alim. Mwingine alipewa cheo cha kuongoza hivi na hivi na hivi kuhusu mambo ya dini, tayari kisha kuwa alim. Kwa usimwambii mambo ya kuendelea na tafuta elimu, usimwambii. Hata aone darasa la shekhe anakuja kuduru. Kuna baadhi hata ya maimamu, shekhe anakuja kudarasisha kwenye msikiti wake yeye ambaye ni imamu. Imamu anatoka na kwenda na kuja zake sasa sala. Wakati huyu imamu elimu yake mwenyewe anaijua kuwa laiti angekaa msikitini angefaidika kwa huyu shekhe, lakini anatoka. Kwa hiyo elimu inahitajia subra, na mtizame elimu mtaichukua kwa kina nani. Sio kila anayezungumza tu tayari amepandisha sauti, ameshusha, kaenda huko akarudi huku, akalia kwenye mimbari, tayari kisha kuwa bwana wazuoni wa kuchukua elimu kwake. La, sio hivyo. Elimu haipimwi hivyo. Kwa hiyo ni nasaha ndogo tu ambazo nazozitoa kwa ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, vijana wenzangu, pia na kwa watu wazima, baba zetu, kaka zetu, wadogo zetu, dada zetu, tujihimize na jambo la kutafuta elimu na tujue elimu tutatafuta kwa kina nani. Nikimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe fahamu katika dini. Pia tukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala an yuthabbitana ala alkitabi wa sunna hatta nalqahu wa huwa radun anna. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa barakallahu fikum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.